Swali jingine lilikuwa la deni la taifa, kwa hiyo naruka kidogo. Deni la taifa, ukitazama ripoti yetu ukurasa namba 138 kuna utangulizi, kuna mchanganuo wa deni la serikali, na tumeona vile vile limeongezeka, kuna sababu za kuongezeka, na kwa kweli ukisoma au utapata ripoti kama deni ni himilivu au si himilivu. Kimsingi deni ni himilivu, kimsingi deni ni himilivu, na upimaji wake ni ule wa GDP to debt to GDP ratio ndio unatumika, debt to GDP ratio. Sasa ninyi waandishi wa habari kasomeni, is this the most appropriate method ya kupima debt sustainability au kuna namna nyingine? Je, kuna nchi ambazo zimepata matatizo hata baada ya kuwa na debt to GDP ratio nzuri? Hizo ni kazi ambazo mnaweza kufanya wenyewe na mkaandika vile vile. Kwa hiyo tumejibu swala la deni la taifa. Uliuliza kuhusu wenye viti wa PAC na LAC ambao kwa desturi huwa wanakuwa hapa, na sina hakika, lakini tumewalika watu wote, tumewalika waandishi wa habari, lakini vile vile tumewalika wenye viti wa kamati hizi, na kuna waandishi wa habari hawakuja hapa, hamuulizi kwa nini hawakuja. Kwa hiyo kuna wenye viti hawakuja,
Rufaa iliongezeka ni ya kashi hapa.
na wao pia mmetuuliza kwa nini hawakuja. Kwa kweli jibu mimi sina, lakini tunafikiri kwamba tunawasiliana vizuri na wenye viti wote, na nimeweka nia kwamba haya mazungumzo yangu ya hapa nitawapa nakala na wao watakuwa nazo. Kwa hata kama hawakuja hapa binafsi, watapata nakala ya mazungumzo yetu na watayatumia pale ambapo wanahitaji kutumia.